I hope you good mtazamaji wa Bona TV kokote ambako unaponitazama, niko na Baba P, mzee wa surprise mjini. Bwana, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Kwanza hongera kwa kupendeza, naona unyama ni mwingi mzee wangu.
Yeah, always tuko hivi, always, always.
Siri mafanikio ni nini au mama ndo anakuambiaga bwana, hebu gonga kodi hizi bwana, ndo unakuwa unatoka kinyama zaidi?
Si unajua wote mafashionista. Kwa hiyo Mama P ni fashion, mimi ni fashion. Kwa hiyo tunashauriana sana kwenye mavazi kwamba tusitiane aibu. Tunatoka tunakutana na waandishi, watu ni wengi. Kwa hiyo usinitie aibu, nisikutie aibu. Kwa hiyo tuandae kitu kizuri kama hivi. Unaona kapendeza, bibi yenu nimependeza.
Neno P limekuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii, kila mtu P, kila mtu P. Nini maana ya P? P maana yake nini? Na kwa nini mmeamua kumuita mtoto P?
P ni Paskali. Paskali kazaliwa Pasaka. Maana Pasaka ni Pasco. Kwa hiyo it means P imekutokana na neno Paskali. Na maana yake alizaliwa Pasaka na watu kumpa jina hilo. Lakini angezaliwa siku nyingine yoyote tungewapa majina yao ya kizungu huko, kwa sababu si watu wa kusali sana. Tuna search majina kwenye Bible.
Okay.
Yeah.
Ni nani alitoa jina, ni wewe au mama?
Ni mimi hapa.
Kwa nini Pascal? Yani ni kwa sababu ya Pasaka.
Alizaliwa Pasaka.
Sawa, tunafahamu sasa hivi upo kwenye mahusiano na bidada Wolper na tayari ameshakuwa mchumba wako. Kuna watu wengi wanazungumza vitu vingi sana, ndoa itakuwa lini? Mbona huu umekuwa ni uchumba sugu? Una comments gani juu ya hilo?
Ndoa ipo kwa sababu ananipenda, nampenda mpaka yeye mwenyewe kakubali ya surprise ya pete. Angekuwa nipendi ile pale pale angeniambia wewe tena unikome. Yeah, kama angekuwa anipendi. Kwa hiyo mpaka akakubali kuvishwa pete, it means ananipenda na mimi nampenda sana.
Kwa hiyo tutarajie lini sasa ndoa?
Soon. Yeah.
Soon zimekuwa nyingi mzee wangu, kila siku soon.
Hamna, siwezi yani kidole kiwezi kuota kutu kile. Niamini mimi.
Naona tuko hayati leo, sio wiki ya ngapi mzee wangu. Watu wanauliza hivi, nani anagharamia wadhifa wote wa kukaa hotelini kwa muda mrefu, ni yeye baba ama ni mama?
Sasa sisi tuko kwenye biashara, hatuwezi kuteketeza hela kama haipo kwenye biashara, kwa sababu P ni mtu wa biashara. I mean P ni brand, Jack ni brand, mwenyewe ni brand. Kwa hiyo ili tupate kitu kizuri inabidi akili itulie, tukae sehemu ambayo kama hivi unaona hapa kuna upepo, kwamba akili pia inatulia, unajua. So unaenda sehemu makelele, magari, manini, pipi pipi, hatuwezi kupata kitu kizuri. Kwa hiyo ili tupate kitu kizuri lazima akili tupate sehemu ambayo akili imetulia, tukamwambia ma sponsor wetu ambao Setulola tunatakiwa tukae sehemu ambayo akili itulie tupate kitu kizuri. Yeah.
Ni nini ambacho umekiona labda kwa Wolper na ukaamua kwamba da huja kwa jinsi kwa vitu ambavyo nimeviona kwake na ninavyovipata, ngoja tu nizae naye?
Upendo. Yaani Jack ana upendo kiukweli, ndio maana kitu ambacho kimefanya mpaka pia nizae naye. Asingekuwa hana upendo, asingekuwa anithamini, anijali kama mpenzi wake, yani mwanaume wake, singekuwa naye. Yaani angekuwa anachukua kitu gani bwana? Nisinge sema huyu mwanamke sahihi, lakini mwanamke sahihi sana kwangu.
Upo na Jackie tayari sasa hivi takriban miaka mingapi?
Naenda mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Jackie ni mwanamke wa aina gani?
Kama nilivyokuambia, ni mtu ana huruma, upendo, anajali. Yaani mtu akishakuwa na hivyo, hiyo ni full package. Mtu akishakuwa na upendo, akishakuwa na huruma, akishakuwa anajali, hiyo ni full package tosha kabisa. Yeah.
Nini kilikufanya mzee wangu ukaamua kufanya surprise ya aina yake? Kwa sababu kuna watu wengine wakasema hivi vitu mbona kama anatuletea bongo movie hivi. Watu wengine hawakuamini kabisa kama Jackie alikuwa afahamu ile surprise ambayo wewe umemfanyia. Na ni kwa nini umeamua kufanya vile?
Sasa hivi naona watu wamejua kiukweli kwa kitu kilichotokea siku zile. Na nimemfanyia vile kwa sababu nilijua kabisa kama nilivyokuambia ni mtu ana upendo, anajali. Kwa hiyo lazima ana deserve kile nilichomfanyia. Yeah, kwa sababu ningekuwa a deserve ile kitu nisingemfanyia, ningeona mtu mwenyewe anipendi. Sasa nimvishe pete ya uchumba nini, kwamba anasaidia nini sasa mtu hana mpango na wewe. Unajua ya. Kwa hiyo mtu mwenyewe umemuona kwamba ananipenda, ananijali, ananithamini mpenzi wake. Tupo kwenye kila hali, huzuni, furaha, tuko pamoja. Kwa hiyo ndio maana nikasema anastahili kitu, anastahili pete, anastahili kuwekwa ndani, anastahili kuwa mke. Yeah.
Kuna maneno ya watu nilikuwa ninasikia wanazungumza, wanasema kwamba Jackie kuna kipindi alipata mwanaume kama wewe pia, na alifikia hatua mpaka akabadili dini nini na vitu vikawa hivyo, lakini at the end of the days wakaachana. Kwako haikupi wasiwasi wowote labda kusema labda siku Jackie atakuja kunimwaga na vitu kama hizo?
Kiukweli mimi siamini kwenye past. Ndio maana nilisema pale siamini kwenye past.
Kwamba yule ishapita, yani siwezi kujaji vitu ambavyo vishapita kwa sababu mimi sikuwepo huko before. Sasa ni jaji vitu vya watu vilivyopita, mimi sijui kesho yangu, sio kweli. Hata before naongea na Jackie, mimi najua yani kila kinachoendelea. Namwambia kuna moja, Jackie ni mshikaji wangu, rafiki yangu, ukitoa mapenzi. Naambia kuna moja mbili tatu, lakini mimi sipo huko. Tuangalie wakati tulikuwepo sisi. Kuna msemo usio unasema alopita si ndwele tugange yajayo. Tusiangalie tulipodondoka. Tusiangalie tulipodondoka, tuangalie tulipoteleza. Hapa chanzo kilikuwa nini? Mimi mwenyewe nilikuwa na mahusiano huko nyuma. Kwa nini nimeachana na huyo nilikuwa naye? Kwa nini niko na wewe? Hizo tofauti ulizokuwa nazo huko usizilete hapa. Na hizo tofauti ulizokuwa nazo huko usilete hapa. Unanipenda mimi, mimi nakupenda wewe. Sifanye yani kwamba tuelezane changamoto zetu ili tuishi vizuri. Ndio maana hata shule, mfano mtu anaposoma anaelekezwa, kuna principles za shule, kuna 1 2 3, utakiwa kufanya hivi ili uende sana na mwalimu. Ndio maana nikamwambia Jackie ili tusi nani, kwani yani ilikuwaje ukachana mwenzio? Tushe kulizana. Na ilikuwaje ukachana mwenzio? Kuna hivi na hivi na hivi, ya vitu kama hivyo. Ndio maana tunajiepusha na hivyo vitu, ndio maana mpaka leo tupo.
Alikupa sababu gani labda ya kuachana yeye na Dallas?
Sijui, sikumuuliza nani umeachana naye, lakini exactly kwamba sikumuuliza nijue aliachana nani na nani. Hiyo sio sahihi. Kwamba tunatumia jina la ex, ex wako imekuwaje ukaachana naye? Akaniambia hivi na hivi, na so vizuri pia kuwekwa kwenye kamera, lakini tuliongea kwamba kuna 1 2 3 na mimi kuna 1 2 3. Kwa hiyo visitokee hivyo, tusiwape faida watu. Yeah.
Bwana, leo kwenye pitapita zangu niliona kwenye Instagram yako bwana, umeposti mpo chumbani na mpenzi wako na uliandika caption kwamba mama P wangu, Mungu akuweke kwa ajili yangu. Nini ambacho kilikusukuma ukaandika vile? Alafu natamani kufahamu kwamba yale mapambo ambayo yalipambwa kwenye kile chumba ni wewe ndo ulifanya vile, kwa sababu tunakufahamu kama mzee wa surprise sasa hivi.
Ile ilikuwa surprise ya Mama P alifanyia mimi. Ndio maana nakwambia Mama P ni mtu ana upendo, anajali. Achaona kwamba leo tunakuja kufanya kitu, akasema na mimi pia ni msurprise mpenzi wangu. Ndio akafanya kitu kama kile. Vile vitu ni nadra sana kwa wanawake kuwafanyia wapenzi wao. Ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu anitunzie mimi kwa ajili yangu na P. Sababu kuna watu kibao wana wapenzi lakini hawajawahi kufanya vitu kama hivyo. Yeah, ndio maana nikaomba Mwenyezi Mungu anijalie, anitunzie pia anijalie kwa ajili yangu mimi na P.
Kwa mama naye kajibu mapigo, sasa hivi tunaweza tukasema ngoma draw ni kama ni mechi ni 1-1.
Naongoza. Ile yangu kubwa ile. Ile yangu ni kubwa sana.
Kwa hiyo wewe unaongoza.
Mwenyewe anajua hivyo.
Mbona kama unajipendelea mitindo?
Hamna, naongoza lakini tumpe credit mwanamke basi anaongoza yeye.
Okay. Kwa nini hatukufanya 40 ya mtoto? Labda kuna nini ambacho labda kilikuwa kinaendelea ama kimetokea na ndio maana tukuona 40 ya mtoto?
Wazazi yani wazazi baina ya pande zote mbili hawakushauri tufanye sherehe ya 40 ya mtoto. Kiukweli ndio maana kama unavyoambiwa Situlola mwenyewe kwa anataka 40 ifanyike, lakini wazazi wakasema hapana, ifike miezi kadhaa sawa, miezi 6 sawa, fanyeni mnachotaka kufanya. Ndio maana sisi tukaenda kanisani before ya yote, tukaenda kanisani kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. 40 ya pili tulifanya kanisani. Tulifanya kanisani kumshukuru Mwenyezi Mungu alichotupatia.
Labda uliweza kupata time ya kukaa na wazazi wako ama wazazi wa Jackie na ukauliza kwa nini waligoma nyinyi kutofanya 40?
Pointi wale ni wazazi wametangulia kuona jua kabla yetu. Sijui wao waliona nini, lakini sisi tulichofunzwa tusikatae ushauri wa mkubwa. Wakubwa wanaona mbali. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuambia kwa nini mnatukataza sasa. No, sio tabia nzuri na sio heshima. Sisi tunaheshimu kama wazazi wetu. Na wanasema mheshimu baba na mama yako upate uishi miaka mingi na heri duniani. Kwa hiyo sisi tukawaheshimu wazazi wetu. Yeah.
Kwa kumalizia tu, una lipi la kumwambia Mama Pascali siku ya leo? Neno moja tu ambalo hukuwahi kumwambia hata siku moja na unatamani kumwambia.
Maneno yote nahisi nishamaliza, lakini ajue tu kwamba nampenda sana na mimi ni wake leo mpaka kesho milele.
Usiniambie.
Yeah, ndio nakwambia.
Bwana, mimi naombea heri ndugu zangu bwana, ndoa ipite na sisi mashuhuda tupate kidogo kuingiza mpunga.
Amina.